Ni kweli.
One, unaweza kuwa ni mchovu lakini ukasingizia maji yako baridi. Huwezi kuoga mpaka wachemshe, unaelewa? Wewe ni mchovu lakini usioge kwa sababu ya maji yako baridi, na ikibidi kuoge utabidi uyachemshe.
Ndio daktari. Maji yako baridi.
Hiyo ni kupoteza wakati.
Tena.
Unaelewa? Haya, sometimes watakurauka kweli ndio, lakini huna jumper.
Ndio.
But ai, baridi nayo hii, wache nikaekae kidogo ipungue, ili mradi uchelewe. Ndio hao walimu wamefanya kila juhudi kuonyesha kwamba wamechoka, lakini hata kusema. So patia nafasi nyingine wadogo wafanye kazi bana.
Kwa sababu makataa yale yale walioyakataa
Ndio hayo wameyakubali na wamefungia kata wakayabeba.
wakarudi tena, wanasema kama kesho walimu yule ambaye hatarudi kazini tutamfuta kazi kama kupeti.
Sasa tunaona sasa.
Sasa wajua, kuna wakati nilipokuwa nafanya masomo kwa wazee, unajua wacha nikwambie kitu, hakuna kisomo kizuri kama kusoma maisha, tena upate kwa wazee, watu waliokomaa. Wazee walisema kugoma si vibaya, nasema kugoma si vibaya kabisa, lakini kugomagoma ni tabia mbaya. Wanasema kugomagoma hii ni tabia mbaya. Sasa sikufahamu mimi, nikawauliza hebu nifafanulieni. Wakasema ukiwa umesema umegoma kwa sababu ni lazima upate ndoo ya lita 20 ya maji, basi ni upewe lita 20 ya maji urudi kwenye shughuli yako. Lakini unapoletewa lita 3 ukaambiwa we chukua hizi 3, najua shi heri shi kuliko mashi, kisha hizo 17 tutaleta polepole, hata kama ni nusu nusu, robo robo. Sasa wewe unachukua zile 3 nakaa, kisha baada ya wiki, mimi nimegoma tena bana, ilikuwa lita 20 mmeleta 3 tu nyinyi. Unagoma. Unaambia basi chukua hii nusu lita. Unarudi. Kisha unagoma tena next week. Sasa huku ni kugoma goma. Wazee walisema kugoma goma ni kubaya.
Ndio.
Afadhali ukigoma goma.
Goma kabisa.
Lakini kugoma sasa walimu kuanzia CBC ianze hakujawahi kushuhudiwa mgomo wa namna hii kwa walimu.
System.
Na wamerudia tena ile tabia yao ya kugoma goma.
Jibu lao niko nalo inshallah, Mungu akijalia, katikati ya miezi hii miwili mitatu hii kabla siku zifungwe tutakuwa na jibu lao. Lakini nakumbusha kitu kimoja. Hakuna mnyama mjanja wa ardhini kama sungura.
Sana sana.
Ushaelewa? Sungura yule unavyomuona.
Ndio.
Lakini kiboko wa sungura ni kobe. Uelewe hivyo.
Na ujanja wake.
Na ujanja wake wote. Sungura kiboko yake ni kobe. Nitawaelezea inshallah kwa sababu tuko na mgeni hapa na mgeni wetu amerauka very early in the morning to make sure kuna jambo la muhimu amekuja. Ili mimi Daktari Fahamu Kazungu, daktari wa kiaina aina ambaye lakini kuna daktari original.
Yuko hapa.
Pia ni mshauri. Unaelewa? Pia ni mtaalam wa kuweza kuzungumzia tu maswala ambayo mimi siyajui, Abudi huyajui, Ghafla bin Vu Abu Muhammad hayajui, Ghafla bin Vu msikilizaji hayajui.
Ndio.
Unaelewa? So haya ni mambo ambayo tumesema ni lazima leo tuje tushare na nyinyi jamani.
Tuyasome. Na kwa ajili hiyo basi, msikilizaji, leo niko na madaktari wawili hapa ndani ya studio. Tuko na daktari, tuko na daktari na dokta. Unajua daktari na dokta watu wawili tofauti. Tuko naye dada yetu Nelly Otieno ambaye ni Sub County Health Promotion Officer wa Sub County ya Westland hapa jijini Nairobi ama kaunti ya Nairobi.
Yes.
Na kwa Kiswahili tunasema huyu ni afisa wa uhamasishaji. Afisa mhamasishaji wa afya katika sub county ya Westland hapa kaunti ya Nairobi.
Ndio. Ndio.
Na kama alivyokudokeza Daktari Fahamu Kazungu ni kwamba kuna mambo hatuyajui, hatuyafahamu sisi. Leo tunapaswa kuyafahamu na ni muhimu, ni muhimu sana.
Muhimu. Juzi kulikuwa na kisa. Nakumbusha. Kuna mama atafuna ule mguu wa flamingo hapa Syokimau.
Wa flamingo Syokimau pale.
Alipiga simu nani?
Daktari Fahamu.
Nikaenda mbio pale. Nikatatua hiyo kesi kimajabu majabu. Juzi kukawa na accident imetokea hapa. Karibu na hiyo barabara ya Athi River.
Ndio, ndio.
Watu wamepata ajali, masaa yameenda, watu wako pale pale wajisaidika. Wao napiga mimi simu na niko huku. Nitafanya vipi? So kuna vitu vingi vina happen, watu hawajui. Lakini leo wacha tuangalie ili utakapokuwa na changamoto either nyumbani, kazini, barabarani, popote pale, kitu cha kwanza unafaa ufanye nini?
Hawajui. Tunapata suluhu. Ndio.
Msikilizaji, saa 2:30, kukukumbusha tu, kukupa kumbukumbu katika serikali ya Kenya Kwanza wakati wa kampeni, ahadi zake nyingi ambazo ni katika ahadi 200 walizotoa, mojawapo ni kuhakikisha kwamba wanawastawisha hawa maafisa wa nyanjani wa afya, maafisa wa nyanjani wa afya, wakiwemo wale CHPs na wengine na wengine wengi sana, ili kuona kwamba afya imekuwa ni ya kipaumbele na imekuwa ni njema kwa kila Mkenya. Na kwa ajili hiyo tutakuja kujifunza hayo mengi sana, lakini kwanza tuchukue fursa hii kwa heshima na taadhima kupata kujua mengi sana kutoka kwake mgeni wetu Nelly Otieno. Karibu sana katika studio za Iqra FM katika kipindi Dau la Iqra, ukiwa nami mtu mzima Omar Aboud na Mara Ghafla bin Vu, daktari mwendani wako huyu.
Daktari Fahamu Kazungu, Karibu. Naam.
Na nashukuru pia kwa kuweza kunikaribisha Iqra FM ili niweze kuwa pamoja nanyi.
Naam.
Ndio.
Ndio.
Hapa jihisi kabisa uko ofisi yako hii. Unazungumza na watu wako.
Asante.
Kuna wale ambao hawajui kwamba kuna mambo fulani yanafaa kufanyika kabla wapige step nyingine mbele. Ndio maana tukasema umerauka asubuhi, una kipi cha kutuelezea kwa wale ambao hatuna ufahamu?
Tupatie kionjo kwanza, tunaanza vipi? Kwa sababu kando na Westland unasikika kwanza na kaunti nzima ya Mombasa, ya Nairobi, tunapenya mpaka hadi maeneo ya kaunti za Machakos tunasikika vizuri. Tukipanda maeneo ya juu huku Nyandarua, tunapatikana vilivyo Nyahururu, very clear, wanakusikia sahihi. Kaunti takriban kama kaunti si chini ya 12
Hivi tunavyozungumza kuna simu zitakuja kutoka Mombasa, wanatupata through online, wanatupata moja kwa moja Lamu wanatupata sasa hivi.
dunia nzima online,
Kwa hivyo tunachoongea hapa, jua kuna watu wanakusikiza hewani na kuna watu wanakusikiza ndani ya mtandao. Naam. Na wanakuona hivi tunavyozungumza, wanakuona.
Karibu sana kupitia kwa YouTube ya Iqra FM.
Wanakuona. Naam.
Okay.
Karibu sana Madam Nelly Otieno.
Okay. Kwa hivyo leo nilikuwa nataka kuwaeleza juu ya hii tunaita ni emergency number ambayo ni 1508, wengine wana shorten kama 1508 ama 158, na hii tunaita ni emergency number ambayo tunataka watu wote especially Nairobi.
Emergency number.
Hii inatia ndani county 17.
Okay.
Sub county 17.
Umesema ni 1508.
08 ndio.
Yes.
Yeah.
Hii ni namba ya simu ama ya ujumbe mfupi?
Ni namba ya simu ambao tunasema ni namba ambao haihitaji kulipiwa ukiipiga. So it's a free call ama tunaita ni a call without payment. Ndio.
Ndio.
Bora umeijua, unaiweka kwa simu yako, unaipiga, na bila shaka kuna ofisa mali tunaita hii EODC center ambao ataweza kurespond. Ndio. Kwa hivyo kama vile nimesema, hii ni ina respond to emergencies na distress kwa Nairobi City County.
Ndio. Naam.
Yeah. Na hii inakuwa operated kupitia a call center ambayo inakuwa managed na health staff.
Ndio.
Ndio. Na ina coordinate county ambulances services within hizo 17 sub counties. Kumaanisha kwamba ikiwa kuna hali yoyote ya dharura na uweze kuipiga, unataka ambulance, basi ukipiga katika hiyo call center, kuna afisa ambaye ataweza kushika simu yako, na ikiwa ni ambulance unahitaji, itaweza kucoordinate ikilingana na mahali ambapo uko.
Ndio.
Ndio. So akiweza kupata namba yako ataweza kupiga namba za ambulance mali inatakikana.
Karibu, yani pale mahali karibu na hapo.
Ndio. Alafu wataweza ku respond immediately.
Ndio.
Ndio. Alafu kama vile nimesema, hii namba pia ukiweza kupiga ina coordinate referral and transfers within public facilities. Kumaanisha kwamba kama kuna mgonjwa kwa any public facility within Nairobi anataka kuwa transferred ama anataka kuwa referred mahali popote, basi ukipiga hiyo namba utaweza kupata usaidizi mara moja. Alafu pia ina link hizi ambulance providers na other ambulances ambazo ziko kwa mahospitali mengine.
Ndio.
Kumaanisha kwamba hizi ambulances zetu ambazo ziko katika health facilities zina link na other mahospitali mengine kama ni private na kadhalika.
Ndio.
Yeah. Kwa hivyo ukipiga hii namba utapata ambulance yetu, na tuseme unatolewa kwa hospitali yetu ambayo ni a public facility, unapelekwa kwa private, itaweza kulink na hizo zingine na utaweza kupata usaidizi.
Okay.
Ndio. Alafu tuseme in case kumekuwa na mama mjamzito
Ndio.
Ndio.
ama mtoto mgonjwa, aidha yuko kwa community ama yuko mahali popote, akiweza kupiga hii namba ataweza kupata usaidizi immediately, kwa sababu hizo ambulances zitaweza kuenda kumchukua kama yuko kwa community na kumpeleka kwa ile facility ama hospitali ile iko karibu naye, ndio tuweze kusaidia huyo mama afaidike, asiweze kupoteza maisha yake, ama kama hata mtoto ni mgonjwa.
Naam.
Ndio sababu tunasema kwamba ni maternal and neonatal emergency response, na inafanya evacuation for care and treatment. Yeah. Kwa hivyo ina coordinate response during hali yoyote ya dharura. Tuseme hata kama kumekuwa na disaster, kama vile tumejua kumekuwa na nyakati buildings zinaporomoka, ndio
Inaporomoka sana sana, na wakati kuna moto na kulipuka majuzi, kulikuwa na shule ya magesi hapo kulipuka.
moto umetokea, kumekuwa na road traffic accident, ama kumekuwa hata na disease outbreak.
Ndio.
Kama sasa si tumesikia juu ya hii mpox, yeah,
Aha.
Nisikia vizuri sana.
ndio kumekuwa na cases za measles, kulikuwa na COVID. So hii namba ukipiga utapata usaidizi immediately, kwa sababu hao healthcare staffs ambao wako katika hiyo call center wataweza kukushikanisha na relevant officers ambao wana deal na cases tofauti tofauti. So hii inatia ndani tuseme kama ni disease surveillance ambao wanafanya mambo ya surveillance, watakushikanisha mara moja na hiyo county ambao sub county ambao uko na uweze kupata usaidizi immediately. Tumeona nyakati mwingine kuna kwata na accident,
Ndio.
wananchi wajui wafanye nini, maybe hakuna hata hospitali hapo karibu.
Ndio,
Yeah. Pengine unapiga ile namba tu ya zamani ulikuwa umejua ile 999 na huenda hiyo sio the relevant.
Ndio.
But hii ukipiga immediately watataka kujua ni area gani, maybe ni street gani, na wata coordinate as fast as possible uweze kupata usaidizi. Yeah, ndio tuweze kuokoa maisha.
Okay.
Ndio. Alafu pia hii call center huwa inapata feedback. Ndio. So wakiwa hapo unaweza kuwa huru kuweza kupiga ukiwa na malalamishi yoyote, ama hata ukitaka kucompliment.
Yeah.
Ukipiga wataweza kusikia na wataweza kukusikiliza na kukusaidia inavyotakikana.
Ndio. Okay.
So nikiweza kuongea kidogo juu ya hii call center, vile nimesema wako na qualified staffs.
Ndio.
Kwanza yule ambaye anashika hiyo simu, wanafanya kazi tunasema ni 24
Ndio. 24 hours, yeah.
24 hours, saa
hours,
24/7.
24.
24/7 kwa.
24/7, ndio. Yeah, kumaanisha kwamba hata ni usiku saa ngapi ukipiga, bila shaka kuna staff hapo. Na tunawaita they are trained watchers at operation center. Kuna trained watchers at operation centers, kumaanisha kwamba kuna nurses, kama vile nimesema, kuna hawa disease surveillance officers ambao wana respond wakiweza kupigiwa simu na wanakulink na appropriate officers ambao wataweza kuchukua action immediately.
Ndio.
Alafu wako linked to, vile nimesema, ambulance teams. Kuna trained ambulance drivers na nurses. So wakiweza kulink na hao ambulance team, wanakuja tayari wakiwa na nurses na trained au crew
Yaani wanakuja kwa full equipped.
fully equipped.
Ndio.
Si ati wanakuja bado wamewacha, wanakuja kushughulikia hiyo hali ilivyo.
Ndio kama vile magari ya kuzima moto wanakuja waangalie moto ni kiasi gani.
Aha.
Ndio, ni hivyo. Kwa hivyo hawa pia wanapata usaidizi kwa kuweza kucoordinate na other, tunawaita swift response from other emergency actors. So tuseme kuna moto umetokea, umepiga simu kwa hiyo namba 1508 na wanasema kuna moto umetokea hapa South B.
Ndio.
Bila shaka watalink, watapiga simu mara moja kwa Kenya our fire nini fire station. Yeah. So wakipiga simu mara moja huko wanaambia kuna moto imetokea South B, Inatakana mkimbie mara moja.
Kimbieni mara moja hapo.
Ndio. So watakuja mara moja, wataeleza na wakuje mara moja ili waweze ku zima moto, na kama kuna casualties ama nini, ambulances pia wanatuma ili wachukue hali mara moja haraka haraka waweze kuokoa maisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
In case kuna hata wizi umetokea, wako na numbers za Kenya Police Services, watapiga huko mara moja, waambie kuna area fulani jambo fulani fulani imetokea, ndio polisi waweze kuja haraka iwezekanavyo.
Ndio.
Tuseme kuna cases za hata sewer line.
Ndio.
Kumekuwa na cases mingi, unapata sewer line zimepasuka, inatoa maji chafu, ndio inatapakaa kila mahali, na unajua hiyo ni njia moja ya kuweza kupata magonjwa.
Imepasuka, ndio kabisa. Ndio. Ya. Hiyo ni hatari katika
Ndio, so ni jukumu lako wewe, ukiona immediately wapigie namba hiyo, namba upige namba, waambie kuna sewer line imepasuka mahali fulani. Watalink, watajua ni area gani, watataka kujua ni area gani, na watalink na public health officers ambao wako katika hiyo area, waje mara moja waangalie, washughulikie hiyo hali. Na sio sewer line peke yake, kuna hata wakati mwingine maji safi, unaona kumekuwa na burst clean water, pipe.
Ndio. Ndio. Ndio.
So hiyo pia wanafanya hivyo mara moja na wanawaita wanakuja hapo, kwa sababu haya yote tunafanya ili tuweze kuzuia nini? Magonjwa.
Magonjwa, ndio kabisa, very good.
Ndio. Ndio. So pia wana link na National Disaster Management Unit. Disaster zinaweza toka, tumeona wakati wa floods kama juzi juzi, si kulikuwa na floods, wengi waliathirika, wengine wamedrown sababu ya hiyo maji.
Ndio. Tena nyingi sana. Nakumbuka vizuri sana.
Yeah. So watakulink mara moja kwa hiyo National Disaster Management Unit, na hiyo crew itaweza kuja mara moja na kuona vile wataweza kuarrest the situation. Ndio. So moto imetoka KPLC mara moja wanawapigia.
Ndio. Ndio.
Kama juzi juzi kumekuwa na gas ime explode.
Tuliona hiyo hapo iko na tabu kubwa sana hapo.
Ndio.
Watu nyumba ziliungua kwa wingi.
Yeah. Na unaona waliweza kupiga simu mara moja.
Kwa dakika fupi wameshafika.
Ndio. Na hawa wa KPLC wali act very fast, wakazima nini?
Yeah.
Stima.
Ndio.
Ndio hiyo moto isiweze kushika lines na iweze kukosa hata disaster zaidi.
Usitapakae, ndio.
Ndio. Kwa hivyo all major units ambazo zinatakana wako na hizo namba zao na wana act very fast. Na hiyo ndio sasa unaona kwa nini tunasema ni muhimu kila Nairobian aweze kujua hiyo namba, hata kama inamaanisha ataweza kufanya nini?
Naam.
Kuandika, kuhifadhi, ndio, kwa simu yao, ndio chochote kitokea anapiga hiyo namba mara moja.
Kuhifadhi.
Kwa hivyo umesema ni hiyo namba ni
1508.
Basi 1508.
0 8.
08.
Narejelea tena kwa sababu kuna jambo tutazungumza hapa na tutakupa nafasi msikilizaji, kwa sababu tusiangalie tu kwamba wewe nitapiga mimi kuna nyumba ya ungua peke yake. Kama ulivyosikia hiyo namba unaweza piga kwa matatizo yale ambayo ni ya dharura kwa wakati wote. Kwa hivyo hiyo namba ni 1508.
5 0 8.
Isave alafu andika emergency number ama uandike emergency county number.
Kwa wana kaunti wote wa Nairobi.
Wana county wa Nairobi. Wa Nairobi. Hii ukipiga kama uko sehemu za Kwale kule ama uipige kama uko sehemu za Kisumu, huenda isikusaidie pale pale.
Kweli.
Lakini itakusaidia kama uko hapa karibu.
Huenda hizo sehemu zingine unasema hao pia wako na their
Namba zao.
Their own numbers, eh.
namba zao, ndio. Lakini ya Nairobi ni hiyo. Ndio. Kwa hivyo kama uko Mombasa ama Kwale ama kwingine, ni vizuri you find out namba ya huko ni gani.
Okay. Ndio. Very good. Sasa mimi nilikuwa nauliza kwa niaba tu ya msikilizaji. Sometimes tunapewa namba kama wakati wa mafuriko tulipewa namba hapa kwamba kuna watu wamelemewa na tukaambiwa bana, huku maji yanaingia sasa na jua tutatoka vipi. Namba tulipiga hiyo mpaka buttons zikaanguka zote hapa kwa sababu haipokelewi. Je, hii tukipiga nitakuwa ni ile ya moja kwa moja kwamba ni kweli unaongea na ama ni zile za kufunguliwa tu wakati wa disaster zinafungwa?
Kwa sababu kuna hiyo changamoto ya mara nyingi sana nambari kama hizi zikitolewa, lakini mtu anakuambia nimepiga, nimepiga, nimepiga.
Yes. Yeah. Ziko sana.
Tuanze na changamoto hiyo kwanza, alafu tuende changamoto ya pili.
Yeah, hiyo ni swali nzuri na ni concern halali. Kumekuwa na namba watu wanapiga. Kwanza utazipiga hata hakuna mwenye kushika.
Ndio.
Ndio. Lakini sasa hii namba hata ingekuwa vizuri nikimaliza tu mjaribu.
Ndio.
Muipige immediately. Muone itashikwa kama vile nasema ama tu ni kitu na kisia kisia.
Ndio.
Hii ni namba ambayo inafanya kazi.
Very good.
Ndio.
Naam.
Kama tungeweza hata kuipiga sasa, tungepata kujua kama kweli ni vile nasema kuna staff ambayo yuko standby, yuko katika hiyo radio call center ama ni vipi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo nikimaliza tu mtaipiga ndio muweze kuona tumeelezwa kuhusu hii namba na health promoter Nelly, na tulitaka kuhakikisha kama ni hivyo ama sivyo.
Ndio. Naam. Yes. Kwamba ndio kweli simu hii ndio, kwa sababu tunapozungumza kuna watu ambao wako manyumbani, wako na dharura mbalimbali. Sisi sote tunakaa sehemu mbalimbali.
Kweli.
Kuna wale ambao wanaweza kaa usiku ghafla akapigwa na pressure, unaona, hajui ataanza wapi.
Kweli.
Kuna yule anaweza kaa pengine labda kuna ka stroke kamempiga mahali fulani, huwezi kujua ataanza wapi. Hizi vitu zina happen katika manyumba zetu.
Hata kuna wengine huenda kumekuwa na gender based violence, unajua hivyo.
Yes. Naam.
Wamezoea kupigana mume mke usiku, maybe mama anapigwa anauawa ama na hali maisha yake iko hatarini, ama mama mwenyewe anapiga mume wake na neighbors hawajui wafanye nini, basi wapige hiyo namba.
Kutandikana makonde ndio. Ndio. Naam.
Yeah. Wakipiga hiyo namba waeleze nini kinafanyika.
Very good.
Ni jukumu la hao staffs wako huko kujua ni nini watafanya kwa haraka kabisa ndio waweze kuja ku arrest hiyo situation.
Ndio. Very good, very
Huenda kuna mtu hata amerukwa na akili
good.
Ndio.
na anasababisha shida katika community.
Lawama nyumbani, kesi moja kwa moja kuita huduma inakuwa ni kweli.
Fanya hivyo. Mtoto amekuwa mgonjwa na usiku ndio mambo unapata yanafanyika mengi ambayo sio ya kawaida.
Sisi husema usiku ni mrefu.
Ni kweli.
Usiku ni mrefu.
Mtoto amekuwa mgonjwa kabisa, mama hajui, maybe ni area ambayo kuna hatari, kuna uhalifu, hajui atatoka namna gani, na yuko na hiyo namba, apige hiyo namba. Ndio. Akipiga hiyo namba, hawa watataka kujua tu ni area gani, location gani, barabara ziko ama ni nini, na wataweza
Basi hiyo nafikiri ni jambo zuri sana ambalo mimi kwa mara ya kwanza
kumsaidia.
Ndio.
kusikia kwamba huduma zote zinaletwa mahali pamoja kupitia simu. Unaelewa? Hiyo ieleweke vizuri kwanza.
Sawa, sawa.
Ni kwamba changamoto zote zile ambazo zinakumba pale, basi kaunti ya Nairobi inakupa fursa. Bora tu upige simu, eleza ile changamoto uko nayo, inatumwa wataalamu wa lengo hilo waje kuokoa immediately.
Waje kuokoa. Katika swala la tena kwenye changamoto, Madam Nelly, kuna juzi serikali kupitia wizara ya kushirikiana Wizara ya Elimu, Wizara ya Afya walitoa mwelekeo ya kwamba lazima wanafunzi wote wasajiliwe katika mpango mpya ule wa bima ya afya ya SHIF, na wakapeana namba ya simu ya kwamba wazazi, tena ilikuwa duration ni siku moja tu, kwa sababu tangazo lilifanzwa Alhamisi, watoto wafanyiwe usajili Ijumaa, Jumamosi ni siku hakuna kazi Kenya, Jumapili hakuna kazi, Jumatatu watoto wanarudi shule. Wazazi wakipiga simu kwa ile nambari, ukweli inajibiwa, inapokelewa vizuri. Haya, bwana, nilikuwa nauliza kuhusu mpango wa kuwasajili hawa watoto kwenye huo mpango wa SHIF, kwa sababu naona ni moja katika sheria za lazima za watoto kurudi shule. Wanaambiwa mbona hatukuelewi? Nimeambiwa nipige hii nambari, wanasema hata huku ni kweli, hapo ulipopiga ndipo, lakini hakuna habari hizo. Haya, wengine wanaambiwa achaneni na stori hizo, wewe peleka mtoto shule tu. Hapo je, changamoto kama hizi tuzitarajie kwenye 1508 ama huku mambo ni baraste kabisa?
Kama vile nimesema, hiyo ni namba ambayo imetumika ili tuweze kuja kuangazia jambo hili kwa radio stations, na sio hapa tu IQRA peke yake.
Aha.
In fact tunasema kwamba wewe msikilizaji ukiweza kupata hii namba spread, tusaidie ku create awareness.
Oho.
Hakikisha jirani wako anajua hii namba, hakikisha familia yako, watoto wako wanajua hii namba, kwa sababu hali ya dharura inaweza tokea wakati wowote. Na hii namba ili tuweze kuja kuiangazia, kuna washikadau ambao Wamefanya partnership na Nairobi City County, kwa sababu kuna partnerships kama Malteser International, kumekuwa na Kenya Red Cross Society, kumekuwa na hiyo wanajiita MSF, CDC, Rescue CO. So kuna partner wameweza kufanya partnership pamoja na Nairobi City County ili wahakikishe kwamba hizi structures zimekuwa put in place, ndio any Nairobian mahali yuko akiweza kupiga hii namba, 'cause definitely atapiga kwa sababu kuna distress,
Ndio.
Naam.
sivyo? Na hii sio namba ati utapiga tu kufanya mzaha kama vile wengine wanafanya ati
Tunauliza huko unaweza ukapata madonge ya barafu. Unaona?
No. Hii ni namba mtu atapiga akijua kweli anataka usaidizi.
Ndio.
Kuna wale wamependa kufanya hiyo mzaha, wanapiga tu wanasema, oh, kuna moto imetokea, na huenda hakuna moto.
Hakuna moto.
Itakuwa vibaya sana ikiwa utaweza kupiga hiyo namba na sio hivyo.
Yes.
Kwa hivyo utaweza kuipiga tu kama kweli unahitaji usaidizi, ndio, lakini sio namba ya kufanya tu mchezo, kwa sababu kama vile nimesema, hii ni namba ambayo wameweka structures in place.
Naam.
Tumesema kama ni moto imetokea na umesema ni hapa South B na umeipiga na ukaeleza ni street gani ya watapigia hii ni Nairobi City County Fire Department, naambie kuna moto imetokea, na obviously hiyo ni jambo ambayo itatakana action iwe taken immediately.
Ndio.
Kwa hivyo watapiga wakiwaambia mji kuna hiyo hali.
Aha.
So you can imagine kama ulipiga na ni mzaha ulikuwa unafanya, sitakuwa very serious. Yes. Kwa hivyo tusisahau kwamba pia vile tumesema kuna facilities ambazo ziko kila mahali.
Ndio.
Kuna referral facilities kama hospitals, kama tuseme kuna Mbagathi, kuna Mama Lucy, kuna Kenyatta, kuna big hospitals ambazo ziko na huko ndio sana sana tunafanya referrals, sivyo?
Ndio. Ndio.
Ndio. Kwa hivyo hao wote namba zao wako nayo na wanajua ni wapi watakuelekeza ndio uweze kupata usaidizi ambao inatakana. Besides that, kuna facilities ndogo ndogo, sivyo?
Ndio.
Kama sasa huko Westlands niko, kuna hospitali ndogo ndogo, tuseme kama sio ndogo as such, zingine ni level 3. Kuna kama Kangemi, kuna Westlands Health hospitali sasa.
Ndio. Aha.
So itategemea uko wapi ndio uweze kuwa linked na hizi hospitali pia. Na ikiwa itakuwa kwamba tuseme mama ni mjamzito, ameenda kujifungua na amekuja Westlands hospitali, bila shaka tuko na maternity hapo Westlands, na iwe kwamba hali yake ya kujifungua imekuwa ngumu, anataka afanyiwe operation.
Ndio.
Ukipiga hii namba sasa, hii ndio tunafanya linkage.
Ndio.
Utapata kwamba tutapiga huko hiyo kwa tunaita EODC. Yeah. Tukipiga huko sasa watakutuletea ambulance immediately iweze kupelekwa kama ni Mbagathi Hospital ama ni Kenyatta ama ni wapi, ndio mama aweze kusaidiwa haraka iwezekanavyo, aweze kuokoa maisha yake na ya mtoto.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ni namba ambayo nimesema staffs wako standby.
Aha. Aha.
Ukipiga tu watarespond na kukuelekeza mahali usaidizi utapata immediately.
Msikilizaji, 1508 1508 au 1508 ukipenda 158 ni nambari hii ambayo ni muhimu sana uwe nayo wewe kama mkaazi wa kaunti hii ya Nairobi kwa ajili ya makamuzi hayo ya dharura ambayo sana sana hutokea usiku, ambapo wewe utapata huduma hizi za dharura, haswa huduma ya ambulance kwanza ndio muhimu zaidi, kwa sababu hapa ndio changamoto kubwa hapa katika suala zima hili la kupata ambulance. Kwa hivyo hapo ni muhimu sana msikilizaji, narudia tena 1508 1508 ni nambari ambayo wewe ni lazima. Unajua daktari, kuna mambo ya hiari na lazima.
Kabisa.
Sasa hili ni la lazima wewe uwe nayo. Mimi tayari nimeshai save kwenye simu yangu 1508, nimeandika kabisa hapa kwa sababu najua By the way, sisi tuko hapa, sisi ndio tuko Westland hapa, si ndio? Hapa sisi ndio wenyeji sasa.
Na Lazima, lazima, lazima sana sana sana.
Hapa lazima tujigambe bwana. Tunajishebedua. Maana tuko na afisa wetu hapa studio leo. Sasa wewe isajili. Kando na kuisajili nambari hii msikilizaji, wewe ikiwa una swali, una maoni au hata pia mapendekezo kuhusiana na mada hizi ambazo tunazizungumza hapa au mada hii ambayo tunaizungumza leo hii, tunazungumza masala muhimu sana ya afya na dharura ya namba hiyo 51508. Basi peperusha hivi sasa swali lako kupitia kwa ujumbe mfupi kupitia nambari ya 0727444454 au 0738648881. Hizi ni nambari msikilizaji za moja kwa moja pamoja na ujumbe wako mfupi. Nasisitiza tu, tuma kabisa ujumbe wako mfupi ili tuwe katika nafasi mzuri ya kuweza kukujumuisha punde tu tutakaporejea. Kwa sasa msikilizaji, laini za moja kwa moja hazijafunguliwa, tunapokea ujumbe mfupi tu. Kwa hivyo kwa wale ambao wanapiga, fanyeni subra, mutapiga tukirudi baada ya muhtasari wa habari wa mwendo wa saa 3. Kwa hivyo kwa sasa wewe kaa tu hapo ng'are ng'are ukisubiria kwa roho safi awamu yetu ya tatu na ya mwisho, ambapo itakuja punde tu baada ya muhtasari wa habari.
Aulize maswali yale ambayo umesikiza hapa. Unajua tunataka wale watu ambao wanasikiza na kuuliza. Unaona? Ndio ili kama kuna mahali tumekosa kuuliza swali kwa niaba yako, basi wewe ujieleze na utapata majibu kamili.
Basi tuama papo hapo msikilizaji, sisi tunapunga unyunyu tu kiasi cha haja ili kupisha muhtasari wa habari kutoka chumba chetu cha Dira ya Iqra, ambapo tutapata saa 3 kamili. Baadaye tuendelee na kipindi chetu cha Dau la Iqra awamu yetu ya tatu na ya mwisho, ambapo itakuwa ni fursa yako dhahabia ya kuweza kujumuika nasi moja kwa moja. Kwa sasa tuma ujumbe wako mfupi.
And we'll be bringing you Quran recitations every day.
Innal muttaqina fi maqamin amin fi jannati.